Yekon kotesetai konoret notet nebo Nixon noton nebo Majipunda ko mongkei meng'ik chebo komosta noton nebo Kuresoi North asikomwa kongoi en Mheshimiwa Alfred Mutai amun kikonde tai ng'alekab kalyet en komosta noton nebo Kuresoi North, nekomwa biik chebo kot netoror kole kimwochini kongoi Alfred Mutai amun en boisionik choton chekikoyoiwech akoi nguni keruitosi ak tuga en ko. Yekon kotesetai konoretab Nixon komwa meng'ik chechang kole Mutai ko agenge en kandoik choton chekikoker kole kanyol komi meng'ik en komie.
Sana. Nimeamka tena kushukuru mheshimiwa. Kwetu tuko na amani ya kutosha. Sisi hatuna shida. Tulikuwa hatulali, lakini tangu tuchague mheshimiwa, sisi tuko na amani ya kutosha. Bwana asifiwe sana. Sasa mkikuja Kamule, msisikie uoga. Sisi tukiwa hapa hatusikii uoga, tunaona kama tuko nyumbani. Tukisikia mkisema Chamgei, tunasema Mising. Ingawa kitu kingine hatusikii. Sasa sisi tunajua mkiingia kwetu, saa ingine tunaongea atiriri. Asante sana mheshimiwa. Tuko na amani, mashamba hatuibiwi viazi, mang'ombe sasa tunalala, hata unaona tuko na mbuzi. Bwana akubariki, na siku ingine tutaendelea na wewe tu. Hatutaki ati urudi chini. Tunataka uende mbele, sababu wewe ni wetu wa kuzaa. Bwana akubariki.
Maneno ya uwiano ama unity yetu kama Kuresoi. Najua watu wengi sana walitumia siasa ya kusema huyu kijana atafanya hii na hii ama hii lingine. Tumemaliza mwaka moja na kitu kwa kiti. Mimi niliahidi na nikasema story ya yenye mtu anajenga nyumba yake na ajengee ng'ombe, na ng'ombe ingefaa alale mahali kama nyasi hapa, usiku aendelee kukula, si ni kweli? Na nikasema tutatoa ng'ombe kwa maboma zetu walale mahali ambapo inafaa. Ni kweli ama ni uongo? Tangu tuingie kiti, na nilitangaza vizuri, na mi naona iko sawa. Kila moja akule kwenye kamba yake inafika. Usikondolee jasho ya mtu mwingine. Waanze kusema, "Wacha ningoje kwanza alale, niende nikafungue." Maybe hata ng'ombe ya 50,000 kama ingeuzwa na bei, lakini unadanganywa, unapewa 11,000, 10,000. Na ukipatikana, hatutakuambia simama tuombe. Kuna shughuli yenye tutafanya. Yaani umerisk na upewe, ulipwe pesa yenye hata haitakusaidia. Baadaye unapatikana Molo.
Mheshimiwa, awekun kongoi kabisa. Kimi harambee nekimi gaa, kikomyan korchon koik keny. Okot bamung'o kikomyan kabisa. Ko ane asoleni. So, ara ingen gaa, moneti. So, kikimwa kongoi, kiit neung'ung. Ako kokwo sipitali.
Mlinipea kazi. Ulianzia kwanza ya MCA na nikafanya kazi nzuri. Mkaona inatosha, mnipandishe cheo. Na hiyo cheo, wakati ule tukitengeneza hizi barabara ya kuingia hapa Baringo, tulifungua mabarabara mingi. Hata hii ingine hapa yenye ilikuwa inasemwa haifanyi, haiwezi, sababu huko chini ilikuwa swampy. Lakini mabune karishek nguni? Mabune oitanui? Yes. Aino ngoro yo kubi kama nyake pimanwa stima, nataka mupimiwe stima hapa, na hiyo stima itakuja mpaka hapa. Hiyo stima itakuja, tayari sisi tumetenga pesa. Na nilisema hii nitatumia mradi wa kupitia pesa ya CDF. Tukaweka kitengo ya CDF 30 million kando kupitia kitu inaitwa program ya matching funds. Na nimewasilisha hapa Baringo itawekwa siku yenye watakuja kupimisha stima. Make sure upande hii 600 meters inafika sehemu hii, upande ile ingine na ng'ambo ile. Kuna stima ya huko hii hapa kwa huyu nani mzee hapa, tena imepimwa. Hiyo ni stima ingine ilipewa na mahali pale ofisini. Na hizo miradi yote nimeguzia tu moja ya nyingi yenye iko. Tunataka tusambaze stima mpaka tufike kwenye Wale watu wengine wamefikisha usambazaji wa umeme. Kuresoi North tuko na connection ama connectivity ya stima 27%. Ukifika pale Gatundu South ama North, connection ya stima ni more than 95%. Nataka tusukume hii hapa. Kwa hiyo miaka 10 yenye niliwaomba, sababu mimi najua hii ya 2027, twende tusaidie wale wengine kama Mdozi pale mbele na hao wengine. Si yangu tulishamalizana. Ndio tumalize kwa hiyo miaka 10 tuweze kuinua connectivity ya stima kutoka 27% mpaka at least 80% kwenda mbele. Hivi majuzi president alikuwa mahali hapa na mulisikia kutoka yeye mwenyewe kwamba ametupea 500 million ya stima. Usambazaji wa ile ya Baringo. Najua na sasa naongelea maneno yenye iko hapa karibu. Msiseme ati sijagusia kwingine. Nataka nikiturn hivi, nimesema huko ile ya Baringo shule. Hiyo tunaweka last mile. Sawa sawa. Hapa Sasimua nimetoka, stima tulipeleka pale, lakini si watu wote walipata. Tutarudia phase 2 ya last mile. Tufanye maximization ndio wapate stima ya kutosha. Hiyo ndio kazi yenye mlinipea.
So, amun en boisionikuk cheiyoe ak mieindang'ung nekikere. Kimwoe kongoi kabisa. Namwa akot koron ale aenge lakwenyun en chekokesponsan oeng koba Form 1. Aweche kongoi.
Hiyo ndio kazi yenye mlinipea. Hii barabara saa hii, najua Fero hapa ana shida sana, lakini ingawa saa zingine inabidi aende hivi. Lami tumefikisha hapa. Nimeongea na contractor mwenye alipewa kazi. Na anytime atakuja ashikanishe lami kutoka hapa na iendelee hadi Kuresoi. Na amejipanga vizuri, anafanya mobilization ya machines akuje afanye kazi. Sawa sawa. Itare Dam hapa chini. Tulikuwa na faida ya hii barabara. Na nimesukuma ndio tuweze kuwekewa lami hii ya kwenda upande ya Chepkinoyo hii. Na wale wa Italiano ndio wameanza kuingia. Kuna wenye waliingia jana, kuna wenye wataingia hii Friday. Tarehe 15 March ndio official time yenye Itare Dam inabidi iwe imeanza kirasmi. Vijana wenye mko hapa, tujipange tuende tukatafute hela pale kupitia kazi ama nafasi ya kazi ambayo itapatikana. Kazi mingi sana, watu hadi 1,000 ndio wataajiriwa hapo. Na mimi nilisema nitasimama, sababu kwa policy ya kila project, locals ama wakazi wa eneo hilo inafaa wanufaike up to 70, not less than 70% ya nafasi ya makazi. Mimi nitahakikisha. Na huwa nasema mtanisamehe kama mnatoka nje ya constituency yetu ya Kuresoi North. Sababu lazima kwanza tuconsider hii watu wenye wako hapa. Sababu hii nafasi, mradi yenye itakaa miaka 5. Wacha ikiisha mtu aanze kusema hii ndama nitaita Itare. Hii 50 by 100 nitaita Itare. Ama nitajenga duka hapa niite Itare. Si ndio? Hiyo ndio kitu ambayo mlinituma niongee na nisimame kwa niaba yenu. So chebo Kengwanek, tuelekee hapa mtoni. Pesa inaanza
Nichukue hii nafasi kukushukuru kwa ile nafasi ulipea yule msichana wa Sea pale chini kwa Kipsambu. Kitoret mheshimiwa lakwana mpaka Kipsambu. Kimakwendi sukul kabisa, kingen chitugul kole mawendi ni. Kor ketuiyo kokwet keng'alal tor kele nombo kesom. Keba kesom any mheshimiwa man. Kokonech kenyit konye elipushek 51 chebo lakwanato. 51, kolipan kobek kenyit. Ko kotakirwoch any kele ara kilyoini kenyini, ako 51 kora. Ait kora tun ketuiye besio en Kiptenden, ale teibwote lakwani kinye. Ale wany lenen nee? Ale nakalis kora. Mheshimiwa, mi lakwani kinye. Koleon ta kityo kisir, ale kisir. Kokwai kokekonon kora chekit nebo elipushek 51. Ko kokoit receipt. Ko kiamwa ane kongoi kitom kityo ketuiye. Ngan lakwanato ko loo nebo taban osnet. Amakikuren kei kiy. Ngoro lakwanato? Ngoro? Ni nyono. Nyono cheming'in. Kele kararan kemwa. Kararan kemwa yan kayaak, ko kararan kemwa.
Yes. Lakwani any ko kimatawendi sukul ine chombo ukweli kabisa ine. Anan kitewendi nimwa?
Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Nimesema asante kwa mheshimiwa wetu ambaye amenisaidia, na hata hapo sikuwa ninadhani nikienda shuleni, but alinisaidia. Asante sana.
Asante, asante. Kingen kokwet ine kole mawendi ni. But mheshimiwa, asante. Kongoi sikoberurin Kamuktaindet. Kararan ot inekai. Ot kero. Asante sana mheshimiwa, kimatinye lai lakwana. Awekun kongoi en yoton. Ak ndami lagok alak cheu chon, itestai iyai nemie. Amache ketach any mheshimiwa.
Komoswek tugul en nguni en Kuresoi North komwoe kongoi amun en boisionik choton chetesetai kokere en Alfred Mutai nekakomwa ichek kole kiwekyini kongoi Alfred Mutai amun inendet nekokonyo koyat komosta noton nebo Kuresoi North kotakai kokerkeit ak komoswek choton cheterter. Aripotenchini Tetabgaa TV kong'eten komosta noton nebo Majipunda en komosta noton nebo Sirikwa, Kuresoi North, kikuron Peter Rotich, Labotiet.